Kwanza kabisa ninayo furaha kubwa kwa sababu tumefanikiwa kumpata moja kati ya wachezaji ambao tulikuwa tunawawinda kwa muda mrefu. Klabu ya Singida United imekuwa ikimwinda Awesu kwa muda mrefu ikimsubiria amalizane na Mwadui FC na hatimaye mchezaji ametua ndani ya Singida United kwa kandarasi ya miaka miwili. Ni furaha yetu na ni furaha kwa mashabiki kwa sababu tulikuwa tunahitaji mtu wa kuongeza nguvu kwenye ushambuliaji kwenye timu yetu. Tumempata kijana ambaye ni mpambanaji, kila mmoja anamfahamu, uwezo wake ni mkubwa. Na hii ni faraja zaidi pia kwa mashabiki wa Singida United kwa sababu wanazidi kuona tukiimarisha kikosi chetu kwamba licha ya upungufu wa wachezaji ambao tulikuwa umetokea, lakini kwa sasa tumeshaimarisha kwa kiwango kikubwa wachezaji. Kwa Awesu ameingia ndani ya Singida United kwa kandarasi ya miaka miwili, atakuwa mchezaji wetu, tumpokee, tumpe support ya kutosha mashabiki, ndio hicho kubwa nachowaomba. Lakini Watanzania, unajua mpira ni safari, kwa hiyo kijana amekuja Singida United kutafuta changamoto nyingine, acha tumuunge mkono. Usajili unaelekea kufungwa, kwa hiyo unaweza kuona kila mmoja anakimbizana kimbizana kuhakikisha kwamba anaweka sawa kikosi chake, kwa sababu msimu ujao unaonekana ni msimu ambao nyasi zitaumia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kila timu inahitaji kupata pointi tatu muhimu kwa msimu ujao. Kwa hiyo sisi kama Singida United ni haya maandalizi ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi ya pale ambapo tulikuwa tumefanya mwaka jana. Kwa hiyo hiyo ni ndoto na tunaahidi mbele ya mashabiki wetu kwamba Mungu yuko upande wetu na atatusaidia katika ile.
Festo, huu ni usajili wenu wa nane msimu huu.
Yeah.
Kwanza mmemaliza, unavyoona zimebaki siku mbili, mmemaliza usajili wenu wa mwisho, na pili, mna mpango wa kuongeza wachezaji wa kimataifa wengine nje ya wanne waliokuwepo sasa?
Unajua kwanza ni kweli kwamba hapa tulipo hadi dakika hii usajili unaelekea kufungwa. Tumebakiza masaa tu. Ni chini ya masaa 48. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba lolote inaweza kutokea muda wote. Hatuwezi kusema tumeshafunga kabisa usajili, lakini lolote inaweza kutokea muda wote. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunaangalia mapungufu na kocha anaendelea kupambana kuona ni sehemu gani anaweza kuimarisha, anatupa mapendekezo yake. Hata hivi sasa zinavyoondoka pia kuna watu tunaenda kukutana nao kwa ajili ya usajili. Kwa hiyo bado tuseme hadi dakika mwisho TFF watakapofunga dirisha ndipo Singida United inapotoka imeachana na mambo ya usajili. Lakini kimsingi kwa sasa bado tunaamini kwamba tuna muda wa kutosha kukiweka sawa kikosi chetu.
Ni kwa wachezaji wa kimataifa.
Wachezaji wa kimataifa hadi sasa tuna wachezaji wanne. Kwa hiyo kitokea la kutokea akiongezeka watano basi ujue ni heka za usajili. Lakini kimsingi hadi sasa tuko wachezaji wanne. Huyu watano anasubiriwa. Akitua ametua, asipotua basi.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa nilipo. Kwa majina naitwa Awesu Ally Awesu. Ni mchezaji kutoka Mwadui. Nimetumikia Mwadui mwaka mmoja. Pia naishukuru klabu yangu ya Mwadui kwa kuondoka salama, na pia nashukuru mashabiki kwa kunionyesha upendo, wachezaji wenzangu, mwalimu na hata viongozi wenzangu. Nimekuja Singida United kuendeleza kufanya kazi na changamoto nyingine, kwa sababu nilishapitiaga Mwadui, nimekuja kutafuta changamoto nyingine. Kwa hiyo wanisamee tu mashabiki wa Mwadui, kwa sababu nadhani hatopenda mimi kuniona niko huku, lakini changamoto nimeenda kutafuta sehemu nyingine. Pia nawaomba mashabiki wa Singida United wanipokee vizuri na kuja kufanya kazi miaka miwili. Naamini nitafanya vizuri wakiwepo na wao, ushirikiano wao ndio kitu kikubwa katika mafanikio yangu ya mpira. Asante.